Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tupige story za michezo na burudani. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana. Tunakwenda kutazama, je, ikitokea mambo yatakuwaje? Na wakati huu bwana, tunakwenda kumwangalia Hafiz Konkoni, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kweli kweli kuingia kunako kikosi cha Yanga Africans. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tuambie, Hafiz Konkoni anahusishwa na Yanga Afrika, data zake zinazungumzaje, na ikitokea akajiunga na Young Africans, kipi tutarajie kutoka kwake?
Yes, anaitwa Hafiz Wontah Konkoni. Ni mshambuliaji aliyekuwa katika kiwango bora kabisa katika msimu uliomalizika hivi karibuni wa ligi kuu ya Ghana. Alimaliza akiwa mfungaji bora namba 2 akiwa na mabao 15. Kinara wa mabao alikuwa mwenye mabao 16, yeye mabao 15, na akiwezesha klabu yake ya Bechem kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya Ghana. Klabu yake ilifunga mabao 42. Maana yake kwa mabao yake 15 utaona mabao 15 katika mabao 42 ni takriban around asilimia 36 ya mabao yote. Mabao yote yaliyofungwa na Bechem, yeye amefunga mabao 36. Utaona ni kwa namna gani alivyokuwa mshambuliaji bora sana kwa nafasi yake. Yeye inaelezwa kwamba anatumia miguu yote. Urefu wake, vyanzo vingine vinasema futi 6 na inchi 1, vingine futi 6 na inchi 4. Itoshe kusema urefu wake ni zaidi ya futi 6. Lakini umri wake ifikapo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu atatimiza miaka 24. Kwa hivi sasa ana miaka 23. Ikumbukwe anatajwa kuhusishwa na klabu ya Yanga. Hakuna taarifa rasmi za Yanga kwamba wanamfuatilia mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Ghana. Lakini pia klabu ya Bechem hakuna mahala imenukuliwa ikisema kwamba iko mbioni kumuuza mchezaji wake huyu kwa klabu ya Yanga. Lakini tetesi zinamtaja kwamba huyu mwamba huyu Hafiz Wontah Konkoni anaelekea klabu ya Wanajangwani Yanga, na kwamba jitihada za kukamilisha taratibu za usajili wake zinaendelea kufanywa baina ya klabu hiyo ya wananchi na klabu inayomiliki mchezaji huyu Hafiz Wontah Konkoni, namaanisha klabu ya Bechem. Ikumbukwe klabu ya Bechem kumaliza katika nafasi ya tatu ya ligi kuu ya Ghana, hii ni mara ya pili tu katika historia yao. Mara ya kwanza ilikuwa msimu kabla ya msimu ule umalizika. Mchezaji mmoja wapo aliyesaidia kumaliza nafasi ya tatu alikuwa Augustine Okrah, yule ambaye alikuja kujiunga na klabu ya Simba kabla ya kuagwa kwa thank you. Sasa si jambo dogo kwa klabu ya Bechem kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu ya Ghana, na miongoni mwa waliosababisha ni pamoja na yeye Konkoni, kwa sababu kama nilivyokuambia mabao yake 15 ni asilimia 36 ya mabao yote waliofunga ambao ni mabao 42. Na sio hilo tu, umri wake huwa miaka 23 unaonyesha kwamba sasa anaingia kwenye ile prime age, umri sahihi wa kucheza soka, akiwa tayari ameshamachua kiakili na kimwili kwa ajili ya kutumikia klabu anazochezea. Na hivi karibuni wakati timu ya taifa ya Ghana ikielekea kucheza katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON dhidi ya Madagascar, kwa mara ya kwanza akaitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Aliitwa na mwalimu Chris Hughton na kuwa mchezaji pekee anayecheza ligi ya ndani kujumuishwa katika kikosi hicho ambacho kimejaa nyota mbalimbali kutoka barani Ulaya, wakiwemo kina Lamptey. Kama tujuavyo, Ghana imejaa nyota wengi wanaocheza Ulaya. Sasa na yeye alikuwa mmojawapo walioitwa, lakini akiwa ndo pekee kutoka katika ligi ya ndani. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ilivyokuwa katika kiwango bora. Mwezi wa 4 alikuwa ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ghana. Mwezi wa pili pia alikuwa ndiye mchezaji bora katika ligi kuu ya Ghana. Na katika nukuu mbalimbali zilizonukuliwa, mwenyewe alisema kwamba yuko tayari kujiunga na timu yoyote nyingine nchini Ghana pindi ikitokea, au hata nje ya Ghana, hata Ulaya, alimradi tu kufata malisho mema. Sasa bila shaka kama Yanga kweli wako katika mpango wa kumpata huyu mwamba, mfungaji mzuri sana aliyethibitisha katika ligi kuu iliyomalizika nchini Ghana, maana yake watakuwa wamekidhi mahitaji yake ya moyo kuhusiana na maslahi, tunasema green pasture. Lakini je, akijiunga katika klabu ya Yanga nini kitakachotokea? Ni kwamba mwalimu Miguel Gamondi atakuwa na fursa sasa ya kuongezea nguvu katika safu yake ya ushambuliaji, kwa sababu akitumia mfumo, kwa mfano mfumo uliozoeleka kutumika Yanga tangu wakati wa Nabi na hata ameondoka, bila shaka Kwa mwalimu Gamondi si mfumo ambao utakuwa mgeni, watakuwa mara kwa mara pia wanaweza kuutumia, kwa sababu mfumo wa 4, walinzi wa 4, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja ni mfumo ambao pia unaendana na falsafa ya mwalimu Gamondi ambaye huwa anapenda mpira uchezwe, boli litembee, pasi zipigwe nyingi kama movie anavyosema mwenyewe. Watazamaji wakienda uwanjani au wakiwa majumbani mwao kufuatilia mechi za Yanga kwenye matangazo mubashara ya TV, basi waenjoy kama wanavyotazama movie kwa jinsi watakavyopiga pasi nyingi. Ndivyo anavyopenda yeye kwenye falsafa yake. Lakini pia katika maelezo yake kupitia kitabu chake cha My Life My Story, Mwalimu Gamondi anasema anapenda mpira wa kwenda mbele mbele mbele, yani pasi zipigwe nyingi lakini za kwenda mbele, wanaita direct football, mpira wa moja kwa moja, na kwamba wakifika mita 25 kutoka lango la mpinzani basi kasi hiyo iongezwe maradufu. Sasa mifumo ambayo inaweza kuendana na falsafa ya mwalimu Gamondi ni pamoja na wa 4-2-3-1, lakini anaweza akaamua kutumia mifumo mingine pia kwa kunyumbulika 4-3-3, lakini pia anaweza kutumia 4-4-2 diamond na mifumo mingineyo ambayo inaendana na umilikaji wa mpira, kumiliki zaidi mpira. Sasa kwa sababu hapa mara nyingi huwa anaonekana Mayele katika msimu uliopita, na Mayele amekuwa akifanya vizuri sana, akafunga mabao 17 katika mechi za ligi kuu, yani na kuwa top scorer katika ligi kuu akiwa yeye na Saido Ntibazonkiza kwa kufunga mabao 17, akiwa amecheza dakika 2019 akiwa na MPG, yani minutes per goals 118.76. Maana yake atapata combination nzuri sana ya kuwa na mshambuliaji kama Hafiz Wontah Konkoni. Konkon anaweza akapangwa kama second striker hapa nyuma ya Mayele, lakini pia kadri alivyoonekana katika klabu yake ya Bechem anaweza pia akacheza hata hapa pembeni, lakini hata kulia, lakini kwa lengo kwamba watakapocheza awe anaingia ndani, kwa sababu yeye anatajwa kwamba anatumia miguu yote, yani miguu yake yote miwili ina nguvu sawa, wa kulia na wa kushoto. Maana yake atakapocheza upande wa kulia atakuwa na fursa wakati mwingine kuingia ndani, halafu akatumia guu lake la kushoto kupiga mashuti na kufunga kama ambavyo amekuwa akifanya mara kadhaa katika klabu yake ya Bechem. Lakini pia anaweza kufanya vivyo hivyo akitokea kushoto, akiingia ndani na kutumia guu lake la kulia kufunga. Na kama si kufunga basi kutoa pasi mshazari, wanasema diagonal passes kwa washambuliaji au kama kina Mayele na wengine watakao kuwepo kwenda kufunga, au viungo washambuliaji watakao kuwa wamepanda wakati huo. Au akitokea kushoto kama si kufunga kama nilivyoeleza awali, basi anaweza akatoa hizo pasi mshazari ili zifungwe na washambuliaji wengine. Maana yake ni nini? Maana yake ataiongezea nguvu zaidi ya ushambuliaji klabu ya Yanga, kwa sababu tayari ina Mayele, tayari ina Dogo Clement Mzize ambaye amemaliza ligi kuu akiwa na mabao 5, lakini tayari ina Kennedy Musonda, raia huyu wa Zambia ambaye ameonyesha kiwango bora sana cha upachikaji mabao kila mara alipopata nafasi. Sasa ujio wa Hafiz Wontah Konkoni maana yake utazidi kwanza kuongeza chachu ya hawa wachezaji niliowataja wa safu ya ushambuliaji kina Crispin Ngushi na yeyote atakaye kuwepo pamoja na Mayele na yeyote atakaye kuwepo, ninasema kwa sababu dirisha la usajili ndio limefunguliwa karibuni. Hawa wachezaji wote ni wa Yanga, lakini huwezi jua, pengine Yanga wanaweza kufanya biashara kwao au wakatafuta na wengine kama kina Konkon kuja kuongeza nguvu. Yote ni maamuzi ya Yanga wenyewe katika mipango yao chini ya Mwalimu Gamondi kulingana na mapendekezo atakayotoa. Lakini kwa ujumla wake, kama ikitokea kweli bwana Sisco kama unavyosema, Konkon akasajiliwa na Yanga, akajiunga na Yanga, maana yake Yanga itaongeza nguvu nyingine ya ushambuliaji, kwa sababu kupitia tu Mayele na kiwango alichoonyesha Mzize, Musonda, Yanga imemaliza ikiwa ndo wafungaji timu iliyofunga mabao na timu namba 2 kwa kufunga mabao mengi baada ya Simba. Simba ilimaliza ligi kuu ikiwa na mabao 75, Yanga ilifuatia ikiwa na mabao 61. Ikumbukwe kabla ya msimu uliomalizika, msimu wa nyuma yake Yanga pia ilichukua ubingwa bila kupoteza mechi, lakini ilifunga mabao 49 katika mechi 30. Lakini msimu uliopita imefunga mabao 61. Imechukua ubingwa tena wa pili mfululizo ikiwa na mabao 61. Ikachukua tena ubingwa kombe la shirikisho la Azam, imechukua pia ngao ya jamii. Imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa kucheza dhidi ya USM Alger na kukosa kombe kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Ilifungwa 2-1 kwa Mkapa, ikaenda kule Algeria, Algiers ikashinda bao 1-0. Matokeo ya jumla akawa 2-2. USM Alger wakatawazwa kwa mabingwa kwa sababu ya faida ya bao la ugenini. Sasa katika hali kama hiyo, akiingia Hafiz Konkoni, maana yake anaongeza changamoto kwa wapinzani watakaocheza dhidi ya Yanga, lakini anaongeza rasilimali watu katika safu ya ushambuliaji kwa mwalimu Gamondi ili atimize mipango yake na mipango ya Yanga kwa msimu ujao. Ikumbukwe msimu ujao 2023-24 Yanga watakuwa wanapambania kwanza kutoa tena taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kuretain, kuendelea kulidumisha mikononi mwao kombe la shirikisho la Azam, lakini pia kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuhakikisha wanafanya vizuri katika kila michuano itakayoshiriki ikiwemo kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Sasa katika mazingira kama hayo unaona kabisa kwamba Hafiz Wontah Konkoni pindi akisajiliwa atakuwa muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga, na kubwa zaidi ataongeza tunasema towering presence, umbile mnara, kwa sababu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga hakuna mchezaji mwenye urefu wa futi 6 plus. Sasa yeye kuwepo kwake kutaongeza kitu kingine kwa mabeki wa timu pinzani, kwa sababu ana urefu wa zaidi ya futi 6, halafu ana mbio, ana kasi, ni bwana mdogo kwa sababu ana miaka 23, mwezi wa 12 anatimiza miaka 24. Ana nishati ya kutosha, hivyo ataongeza purukushani za kuzaa mabao kwa Yanga yake pindi atakapokutana na wapinzani wa aina yoyote. Lakini pia ataongeza uwezekano wa kupata mabao mengi zaidi kwa Yanga kwa sababu ya kufunga yeye mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu amekuwa mfungaji mzuri wa vichwa na miguu yote miwili, lakini kuwatengenezea nafasi wenzake, kwa sababu uwepo wake wa umbile mnara, yani akiwa umbile lake refu kuwepo kwa wapinzani, huenda wapinzani wakati wanahangaika naye anatengeneza nafasi ambazo zinaweza zikatumiwa Mayele na Mayele au mshambuliaji mwingine yote atakayecheza naye. Nilisema anaweza akacheza akiwa kama second striker nyuma ya Mayele, au akaja kulia au kushoto ili aingie ndani, lakini pia inawezekana aka exchange position, Mayele akaja nyuma kama second striker, kwa sababu uwezo huo anao Mayele, ana uwezo wa kudribble vile vile, anaweza kuchungulia nafasi, kupiga mbali na kutoa assist vile vile. Lakini Mayele pia amekuwa mara zote akienda kushoto, kulia, anafanya vizuri, ambako anapata nafasi ya kupiga crosses zikatumiwa na mshambuliaji anayekuwepo kati kwa wakati husika. Amekuwa akishirikiana hivyo na Musonda mara kwa mara, Clement Mzize. Lakini kama atakuwepo Hafiz Konkoni, maana yake ataongeza hilo tishio kama nilivyotoka kueleza. Kwa ujumla, la kujiuliza swali ni kwamba je, ni kweli Yanga wameanza harakati za kumfukuzia huyu mwamba ambaye ana kila sifa ya kuona kwamba anastahili kuwemo katika timu kubwa kubwa za hadhi ya Yanga? Kumbuka Yanga ipo katika 20 bora. Yanga ipo katika, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ikiwa katika nafasi ya 18, lakini Yanga inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni ligi bora nambari 6 kwa viwango kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambayo yenyewe inaangalia pa kuchezea. Lakini pia kwa mujibu wa shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi bora namba 5 barani Afrika. Tunasema, wanasema wenyewe strongest league kwa sababu ya performance, viwango vya ufanisi vinavyoonyeshwa na klabu zake katika michuano ya CAF. Lakini pia yenyewe inaenda mbali zaidi kwa kuangalia vigezo vingine ikiwemo uwekezaji na namna ligi husika inavyotazamwa kwa wingi mubashara kwa matangazo yake. Sasa Azam Media wanaonyesha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa 100% na hivyo inaipa nguvu zaidi Ligi Kuu ya Tanzania Bara kushika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, nafasi ya 39 kwa ubora duniani. Hiyo ni kwa mujibu wa IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu duniani. Hivyo mchezaji Hafidh Walter Konkoni hatajutia chochote pindi wakimalizana na Yanga kwenye masuala mengine ya maslahi binafsi, wakimalizana na Yanga kwa masuala ya klabu na klabu, kwa maana ya Yanga na Bechem, ili yeye ajiunge Yanga, kwa sababu atakuwa amepiga hatua zaidi. Anatoka katika ligi ambayo inatajwa kuwa ni ligi bora nafasi namba 27 barani Afrika kwa sasa, ikiwa pamoja na ligi ya Mauritania na ligi ya Benin kushika nafasi hiyo, akahamia katika klabu inayoshiriki katika ligi bora nambari 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Atakuwa hajapotea na Bila shaka atachangamkia dili hilo. Muhimu tu kama kweli Yanga wanamfukuzia na wataweza kutimiza yale mahitaji yake ya kimaslahi na pia mahitaji na masharti ya klabu yake ya Bechem. Bwana Sisco, nasisitiza kama ni kweli atatua huyu mwamba huyu Hafiz Konkoni, ataongeza kitu kwa Yanga, lakini pia ataongeza thamani katika ligi kuu Tanzania bara kwa kuwa na wachezaji bora wa aina yake kutua nchini, maana yumo katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, sio kinachohusisha wachezaji wa ligi za ndani tu CHAN, bali kile chenyewe dume kile kinachohusisha mpaka wachezaji wanaocheza Ulaya kwa ajili ya kufukuzia nafasi ya kufuzu kwa michuano ijayo ya AFCON. Yeye huyu mwamba yumo na ndiye mchezaji pekee anayecheza ligi za ndani kujumuishwa. Wengine wote wanacheza Ulaya, yeye yumo. Ni mchezaji bora sana, muhimu sana pindi Yanga wakiwa kweli na mpango huo na wakakamilisha mpango huo wa kumleta nchini. Bwana Sisco, nadhani nimejitahidi kujibu kadri ulivyouliza. Shukran jazilan. Bye bye.